أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، الصلاة والسلام على رسول الله المصطفى وعلى آله أولي الوفا وعلى كل من اتبع سبيله وبه اهتدى. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Taban, kwa sababu leo ikiwa bado tunaishi katika masiku ya Idi, na Sheikh Uthman mwanzo kabisa wa majlis alianza na kumzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, biidhnillah, na sisi tutatabaruku na kumweleza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika upande wa rehma yake. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Al-Qur'an Al-Karim, baada an a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, na wala hatukukutuma wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam isipokuwa uwe ni rehma kwa viumbe wote. Kimsoma Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika jawanib zake zote, katika pande zake zote, ni rehma, ni masikitiko, ni huruma, ni upendo. Tajaribu kueleza mawqif mbili tu katika uhai wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambazo kwamba zinaakisi rehma ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ulamai wa sera waeleza katika vita moja ambazo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivibashiri mwenyewe, ni vita ambavyo kwamba vinaitwa Ghazwatu Dhi Amri. Ghazwatu Dhi Amri ni vita ambavyo kwamba vilitokea baada ya vita vya Badri. Baada ya vita vya Badri, Mtume alipata habari ya kwamba kuna baadhi ya makabila wamekutana na makabila ya Ghatafan na wamekusanyikana hapo katika miji ya makabila ya Ghatafan na wanapanga kuja kumvamia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume aliposikia habari hii katoka na majeshi ya watu 450 akawafuata huko huko walipo. Wale mabedui waliposikia Mtume ashawasili na yuko karibu na miji yao, walikimbia kwa ile hofu na kwenda kujificha katika majabali na milima. Na hii ni katika miujiza ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume anasema katika hadithi ambayo kwamba ni muttafaqun ala sihhatihi, nusirtu birru'bi masirata shahrin utitu khamsan lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i qabli, kueleza yale mambo matano ambayo kwamba yeye alipewa na hakuna mtume yeyote kabla yake ambayo kwamba alipewa. Katika hayo akasema, nusirtu birru'bi, nilinusuriwa kwa hofu mwendo wa mwezi mmoja. Yani watu hawajawafikia kwa kiasi cha mwezi mmoja, tayari wanashikwa na hofu ndani ya nafsi zao. Hata wanaposikia mtume yupo karibu tu wanapandwa kama na wazimu na kisunzi katika vichwa vyao. Basi wale mabwana wakakimbia wakaenda kujificha katika milima na majabali. Mtume akabaki pale katika miji yao kwa siku kadhaa. Na katika muda ule ambao kwamba aliokuwako pale, ilinyesha siku moja mvua kubwa sana. Baada ya kunyesha ile mvua, masahaba wakatawanyika katika kufua nguo zao, wengine wameenda kuanika mizigo yao ambayo kwamba imeroa, wengine kadha, kila mmoja akawa anashughulika na ya kwake. Na Mtume naye akawa ameenda kutafuta mti, amepumzika pale chini ya ule mti. Baada ya kuwa amepumzika katika ule mti, akamjia bwana mmoja anaitwa Da'thur ibn Harith. Da'thur ibn Harith alikuja na upanga ambao kwamba aliunoa sawasawa, na Mtume hakushtuka isipokuwa ni Da'thur kashamsimamia tayari kichwani mwake, kwa sababu alikuwa amelala.
Akamwambia, akashopoa upanga wake, kisha akamwambia, man yamnauka minni ya Muhammad, sasa wewe uko umelala hapa ya Muhammad, mimi nimeushika upanga hunu. Man yamnauka minni, nani ambaye kwamba atakayekukinga na huu upanga wangu? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamtizama yule bwana Da'thur akamwambia, Allah, Allah ndiye atakayenizuilia mimi, Allah ndiye atakayenikinga. Basi ulama wanasema alishuka Jibril toka wingu wa saba na akaja akamsukuma katika kifua chake akaanguka. Kuanguka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akauchukua ule upanga, kisha akasimama akamwambia, man yamnauka minni ya Da'thur, sasa nani ambaye kwamba atakayekuzuilia na kukukinga wewe upanga huu usikushukie wewe Da'thur? Da'thur akababaika. Da'thur akawa hajui aseme nini, akasema la ahad, hakuna yeyote ambaye kwamba anaweza kunitetea na anaweza kunizuilia huu upanga usinipate. Basi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kamwangalia. Kabla ya muda mchache Da'thur akasema, wa ana ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah, na mimi nashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na wewe ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Angalia ile rehma ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, jinsi gani ambavyo kwamba ilikuwa ikifanya kazi katika dawa. Hata unapowasikia watu ya kwamba Uislamu uliingia kwa upanga na vita, unaona hawa ni watu ambao kwamba hawajui historia ya Uislamu, hawajui historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uislamu kamwe haukuingia kwa upanga na vita. Uislamu uliingia kwa rehma, Uislamu uliingia kwa masikitiko, kwa huruma na mapenzi ya namna hii. Na mawaqif kama haya katika uhai ya Mtume ni mingi sana. Mfano mdogo tu ni unaposoma historia ya kuingia Uislamu katika Afrika Mashariki. Afrika Mashariki watu ambao kwamba walioleta Uislamu ni Waarabu wa sampuli mbili, ni Waarabu wa Omani na Waarabu wa Yemen, masharifu wa tariqa ya Ali Baalawi, ambao kwamba wote hao walikuja huku kwa lengo la biashara, lakini ni watu ambao kwamba ilikuwa wanaenda na biashara na dawa. Anafika pahali anafanya biashara na anafanya dawa. Masharifu wa Ali Baalawi walipokuja Yemen huku walikuja na biashara za vitambaa na mfano wake. Mtu anaweka bidhaa zake hapa anauza, unaposikilia muda wa sala anatandika musalla yuwaswali. Watu wanamuona akiswali, watu wanauliza nini hii unafanya? Anaambia hii ni ibada, tunamwabudia Mwenyezi Mungu mmoja, hana mshirika, kadha kadha. Ikoje hii ibada, inaamrishwa na nani? Kaambia inaamrishwa na Mwenyezi Mungu, ndio aliotuumba, alioumba ulimwengu, kadha kadha. Basi watu hivyo wanasikiliza, mwisho wanasilimu. Wahakadha, anatoka hapa anaenda pahali pengine, watu wanasilimu. Qissa maarufu Sheikh Sharif Said Albith, Mwenyezi Mungu amrahamu babake Ustadh Muhammad Albith, alisilimisha kijiji kizima kule Uganda, Arua. Anaenda anafungua duka, mtu akija kununua sukari anampa na majani, kinunua majani anampa na chumvi. Watu wanashtuka, namna gani hii? Kipika chakula anaweka pale, watoto wote wanakuja wanakula, mtu mzima Mwarabu kadha kadha, Anakaa na watoto hivyo toka makamasi na nini, wanakuja wanakula yeye pamoja. Watu wakashangaa kabisa, mambo hatujai kuona sisi. Anakuja wazee wanasema, sisi tumekupa hawa watoto wote, wafundishe hiyo dini yako ambayo umekuja nayo, wote tumekupa. Kawafundisha, akaanza kuwafundisha mabadi ulislam. Baada ya hapo wazee wakasema, na sisi pia tumesilimu sote, kijiji kizima. Kabla ya hapo walituma watu kwenda kufanya dawa kijiji hicho, wamefanya dawa mpaka wamechoka, wamerudi, wamesema watu wa Uganda Arua hawataki kusilimu. Sheikh Said akaambia wanataka kusilimu isipokuwa nyinyi ndio hamtaki wasilimu. Mekuta watu wako tupu tupu, hata kuvaa hawavai. Sheikh Said anakuja kwa mbinu hiyo, watu wote wanasilimu. Moja katika ulama wa ibadhi Oman, nakuja Uganda, anakuja kufanya biashara, anakuja kwa mfalme yule ambao kwamba alikuwa wakati huo Wa Uganda. Unajua Uganda zamani ilikuwa inamilikiwa na ufalme. Nafikiri na watu kama hao, familia hiyo bado iko mpaka sasa hivi kule Uganda, ambao kwamba wao ndio walikuwa watawala wa enzi kama hizo. Basi anakuja yule mtawala wao, katika mila zao na desturi ni katika siku za sikukuu yao, kama sisi hivi tunajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kuchinja na nini kwa ajili ya Allah, wao walikuwa wakija kuchinja binadamu kujikurubisha kwa yule mfalme, yani ndio mila zao. Yule mwanachuoni kibadhi anakuja anaketi, anaona mtu amefungwa kamba yuko pale, amewekwa pale, watu wamefungwa kamba. Anauliza nini hii? Mfalme watu wanamuogopa na nini? Kaambia bwana, sisi kwa mila zetu huwa tunatoa sadaka, na sadaka ni kwamba katika siku kama hizi za sikukuu tunachinja watu wawili watatu kujikurubisha kwa miungu yetu. Subhanallah. Yule mwanachuoni akamwambia hii haifai, ni makosa. Mimi na wewe Mungu wetu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anaamrisha sisi tuoneane huruma, anaamrisha sisi tusikitikiane, anatuamrisha sisi sote tumwabudu yeye peke yake, wala tusimshirikisha na yeye kitu chochote. Kwa hivyo hiki unachokifanya ni makosa. Yule sultani akashtuka. Waarabu wote wale wenzake wote wanaokuja pale hawezi kusema mbele yake. Kajiuliza, huyu mtu ameweza kuniambia maneno haya na hakuna hata mmoja ashaye kuniambia. Kamwambia basi hii onyesha hii dini ambayo kwamba uliokuja nayo ni ya kweli. Yule sultani akasilimu na watu wote wakasilimu. Basi Uislamu ndivyo ulivyoingia hivi. Nasoma katika historia, Waomani waleta Uislamu kwa amani, ndugu zetu Masharifu Ali Baalawi waleta Uislamu kwa amani. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kwa hivyo katika masiku kama haya tudumishe upendo, tudumishe kuoneana huruma, tupunguze mizozo na kutukanana na kukejeliana. Mambo hayana maana. Ni rahma ndiyo ambayo kwamba inatufaa sisi tuishi. Mwenyezi Mungu atujalie na alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ij'al zamana hadha jamaa marhuma wa tafarruqna min ba'dihi mu'ayyada ma'suma wala taj'al fina wala ma'ana wala fi jami'i sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam shaqiyan wala mahruman wala matruda birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Alhamdulillah.